Na Mwoki, nitakuletea mikono yangu nirembeshee kucha pia mimi. Kwingineko, huku Wachina wakiendelea kusherekea mwaka mpya wa Kichina, mahitaji ya maua yanazidi kuongezeka kote nchini China na duniani kote. Na mkoa wa Yunnan kutoka kusini magharibi mwa China, maarufu kama ufalme wa maua, unajitokeza kama msafirishaji mkuu wa maua. Maua ya mkoa huu yanazidi kupata umaarufu katika masoko ya nje, hasa katika nchi za kusini mashariki mwa Asia. Maelezo zaidi katika makala yetu ya Ifahamu China.
Katika miezi 11 ya mwanzo wa mwaka 2024, forodha ya Kunming iliripoti kwamba thamani ya mauzo ya maua yaliyokatwa kutoka Yunnan ilizidi yuan milioni 600, ambayo ni sawa na takriban dola milioni 82 za Marekani, ikiwa ni ongezeko kubwa la asilimia 34 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kuongezeka kwa mauzo haya kunadhihirisha kutambuliwa kwa kimataifa kwa ubora wa maua ya Yunnan, umaarufu uliojengwa kwa miaka mingi ya kilimo na ubunifu. Nchi za kusini mashariki mwa Asia, hasa Vietnam na Thailand, zimejitokeza kama masoko makuu ya maua kutoka Yunnan. Eneo la kistratejia la Yunnan kama lango la China kuelekea kusini mashariki mwa Asia na mitandao yake ya usafiri ya kisasa ikijumuisha usafiri wa ardhini, angani na reli imesaidia kwa kiasi kikubwa kupanua usafirishaji wa maua wa kimataifa kutoka mkoa huo. Barabara ya Kunming Bangkok, sehemu ya mpango wa ukanda mmoja na njia moja BRI, imepunguza sana muda wa usafiri na kufanya maua yaliyokatwa safi kutoka Yunnan kusafiri hadi Thailand kwa siku chache. Matumizi ya teknolojia ya kisasa ya mnyororo wa baridi, yani cold chain, yamehakikisha kuwa maua yanapofika kwenye masoko yake yanafika yakiwa katika ubora wa juu, yakiwa na majani yenye rangi angavu na yani petals yasiyo na doa. Katika soko la maua la Bangkok, roses, karafuu na lilies kutoka Yunnan sasa zinapatikana kando ya maua ya kienyeji kama vile okidi na kuunda mchanganyiko mzuri wa maua kwa wateja wa Thailand.